Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi manna alaina bi ni'mati lislam wa ajaba alaina ta'ala ma hitaja fil ahkama wa salatu wassalamu ala ashraf anbiya'i wa imam al-mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabaha bil ihsani ila yaumi tanabi. Amma ba'd. Tazamaji, wafuatiliaji na walimu wangu bora kabisa wa Nadua Online TV, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo nikwambie kuna hii tarasimu ambayo unaona hapa. Hii ni tarasimu, lakini naweza nikasema kombe. Hii ni kombe ambayo unaliona hapo, ni kombe mujarrab sana sana sana, lakini vile vile yenye faida nyingi ama lina kazi nyingi sana. Lakini mimi leo nitahusiana sana katika masuala ya maradhi mbalimbali ya mwili. Kuna watu wanalalamika vidonda vya tumbo, kuna watu wengine wanalalamika masuala ya vijiwe tumbo, wengine kuna yani maradhi mengi sana yanayohusiana katika tumbo. Kwa hiyo hizi ni herufi H, herufi H baada ile harifu B T C, alifu B T C J H H dari dari mpaka mwisho. Sasa hii ni herufi H au wengine wanasema he, ni hiyo hiyo. Kwa herufi hii unao uwezo wa kuiandika mara 700 katika karatasi yako kwa zafarani, kisha nenda katafute mvuje. Nenda katafute mvuje, utauloweka kwenye maji ule mvuje mpaka ufike uloane kabisa kabisa. Ukisharoana ule mvuje kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, lakini una namna gani utaoranisha? Chukua mvuje labda vidonge viwili au kimoja au vitatu, uweke kwenye maji kwenye kikombe, tia na maji kidogo, utaukoroga mpaka uloanike kabisa. Kuna watu hawajai kuloanisha mvuje, lakini ili uloanike usiuache, unakoroga kila baada ya dakika 3 au 4 mpaka ndani ya masaa mawili au matatu au moja na nusu, unaweza kana ukawa umeloana kabisa kabisa, ukatokea juisi fulani yenye asili ya maziwa. Sawa sawa. Ukishamaliza hapo ukiloanisha, ndo uje uweke kombe zako kwa saa kwenye maji labda lita 2, uhakikishe umepata herufi zote hizi 700 kama nilivyokuandika kuelekeza. Uziandike hizi herufi mpaka zifike 700. Ina maana unaweza kutumia karatasi moja, karatasi mbili, tatu, tano mpaka huo. Hakikisha umepata herufi zote 700 inshallah. Utamwekea mtu mwenye maradhi yoyote ya tumbo, ana vidonda, ana vijiwe tumbo, ana maradhi labda tumboni kwake kuna matatizo yoyote, amerogwa, amefanya nini, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, hii ni tiba mujarabu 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 sana sana. Lakini vile vile katika masuala ya tumbo, kwa wale ambao wenye walialishwa vitu uchawi, ambao wamefanywa ubaya wa aina wote, na washauri sana waziandike herufi zote hizi kwa mfumo wa abjadi. Sawa sawa, waziandike herufi zote kwa mfumo wa abjadi, ule habajadi hawadhi utwi kalman safa zekarashati tatagaghadha. Utaandika hizo herufi zote kwa mfumo wa abjadi, kisha herufi hizo utapoziandika utaziandika mara 11. Utaenda kuchukua harititi, karafuu maiti pamoja na chumvi ya mawe. Utausomea Ayatul Kursi mara 75, Surati Ikhlasi mara 75, Surati Fatiha mara 75 na Ayatul Kursi mara 75 pamoja na Surati Nas Faraki. Zote hizi kila sura moja utasoma mara 75. Inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, hii ni tiba mujarabu mno katika maradhi ambao wala wamelishwa uchawi au wamefanywa yani ubaya katika njia ya kulishwa kichawi. Inawezekana umelala umeamka, umelala umeota unalishwa, ukaamka unatapika, unajisikia vibaya na masuala mengine. Amini usiamini, basi wewe umepitia kikombe cha wanga kichwani kwako, mdomoni kwako. Kwa hiyo hilo mojawapo, lakini kizuri zaidi niwaambie ndugu zangu, kuna ofa maalum ambayo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Nadua Online TV pamoja ikiongozwa na Mwalimu Libuka tumeamua kutoa hiyo ofa kwa wale ambao bado hawajapata vitabu vya Mwalimu Libuka. Basi hakikisha ndugu yangu uweze kuvipata hivi vitabu. Kulikuwa kuna ofa 150,000 kwa 160,000 kwa wale ambao watatumiwa kwenye mabasi, lakini hichi sasa hivi unaweza kuvipata hivi vitabu kwa 110,000 tu kwa wale wataitumiwa kwenye mabasi. Kama wewe ukiwa Tanzania ama Zanzibari, uko Kenya, uko wapi, basi utahitajika utumie 150,000, 110,000 tu ya Tanzania, utapata vitabu 8 kwa ofa mpaka tarehe 29 ya mwezi wa 12, kabla Januari hii ofa itakuwa imeisha. Kwa hiyo wewe ambao upo bado hujapata hivi vitabu, nikushauri na nikusai sana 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 uweze kuvipata hivi vitabu, kwa sababu vitakwenda kukusaidia mno katika masuala mbalimbali.
Nikusihi kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Lakini kama bado hujajiunga katika group langu la WhatsApp, utatuma neno niunge. Kuna namba zangu za simu 06555594. Lakini kwa wale ambao wapo kwenye Facebook natumia Mwalimu Libuka, na namba hizo ambazo nilizozitaja ndio namba zangu nazitumia kwa njia ya WhatsApp. Lakini hii ofa ina sheria moja. Ina maana wewe utatoa 110,000 kwa yule ambao atahitaji kutumiwa hivi vitabu. Lakini yule atakayekuja Mbagala mwenyewe ataleta 100,000 tu, atapata hivyo vitabu vyote. Ukichukua kimoja bei iko pale pale, kitabu kimoja ni 30,000. Wala usihangaike kufanya approximate wala convert, sijui kugawanya kufanyaje. Kitabu kimoja ni 30,000, lakini vitabu vyote 110,000 kwa wale ambao watakaoagiza. Vitabu hivyo kama unavyoviona na vitabu vizuri sana sana kwa wale ambao wanahitaji kujifundisha elimu ya tiba. Lakini ndani yake niwaambieni kwamba usipopata vitabu, yani kumbuka kuna mambo mengi sana mazito yatakuwa yamekupita. Kwa wale ambao waliwahi kununua vimoja viwili na wenyewe wanaona maajabu yake, wanaona ah, bora ngoja nikanunue viwili vitatu. Mwisho wa siku anashangaa pesa zimekuwa nyingi, kwa nini hakufuata tu ushauri? Na wengine unakuta mtu anakupigia simu, ah, mwalimu mimi nakufuatilia, au na mimi mwanafunzi wako mzuri sana, au mimi mtazamaji wako mzuri sana, au mimi napenda kusoma sana. Ndugu yangu, kama kweli unapenda kusoma, unahitaji kweli kuwasaidia watu, unahitaji kweli kujiongezea kipato, unahitaji kweli kujiongezea elimu mbalimbali za tiba, basi mimi nikushauri nunua hivi vitabu. Sio kama nasema hivi labda kwa kuhitaji pesa, nahitaji hivyo kwa sababu ya nini. Nawashukuru baadhi ya wataalamu wenzangu wengi sana. Mfano watu wengi wananipigia simu, ah, nimekuwa naongea labda na Dr. Huruma, ameniambia hivi na hivi, amenishauri na wewe nipate hivi vitabu vyako kwa sababu kweli vina masuala mazuri. Kwamba mimi nasema hivyo kwa lillahi, brother wangu ni ndugu yangu, namheshimu sana na nampenda mno kwa sababu yeye hana roho mbaya. Ndiyo mtaalamu ambaye nashirikiana naye katika masuala ya kimtandao peke yake, na tunapeana ushauri kwa sababu wengi wao sijafahamu mipito yao, sijaifahamu vizuri. Lakini si kama wewe upo Dar es Salaam, kama una machangamoto mbalimbali, naye unaweza ukaonana naye huyu Dr. Huruma na akakusaidia pasina shaka yoyote, tena si mtapeli wala hana changamoto ambazo wewe unaweza ukamwambia akashindwa kukusaidia, kwa sababu ni mtu ambao kweli yuko serious na anajua anachokifanya. Kwa hiyo kwa namba zake za simu, kwa wewe unahitaji kuongea na Dr. Huruma, unaweza ukamtafuta kwa 07 48 00 17 45. Namba za Dr. Huruma kwa wale ambao wapo Dar es Salaam, unaweza kuwasiliana naye kwa 07 48 00 17 45. Hii ni Nadu Online TV. Sifanyi hivyo kwa ajili labda nini, nafanya kwa sababu watu wanahitaji kusaidiwa na watu wanahitaji wafahamu mambo mengi sana. Na hivi vitabu inshallah, kwa wewe upo Kenya unaweza ukavipata pale Mombasa. Kuna namba za simu maalum utapewa, utaonana nayo shehe wangu atakugaia. Lakini kwa wale ambao wapo Dar es Salaam watafika pale Mbagala za Kiemu. Vitabu hivi kwa watu ambao watatumia dolari, mfano wa Kongo wale na swala lingine, basi watalipa kwa laki, watalipa dola 55 tu, watapata vitabu vyote vya Mwalimu Libuka. Assalamu alaikum warahmatullahi.